Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, utumwa mamboleo ni mambo ambayo yanafumbatwa katika kazi za suluba, ukahaba, biashara ya binadamu na viungo vyake. Kuna masuala ya biashara na matumizi haramu ya dawa za kulevya pamoja na uhalifu wa magenge. Matendo yote haya ni uhalifu mkubwa dhidi ya utu, heshima na haki msingi za binadamu na yanapaswa kutambulika hivi na viongozi wa kidini, kisiasa na kijamii kama yanavyobainishwa na sheria za kitaifa na kimataifa bila kupindishwa pindishwa au kufumbiwa macho. Tarehe 12 Juni ya kila mwaka ni siku ya kimataifa ya kupinga ajira za watoto wadogo. Shirika la Kazi Duniani linasema kuliko wakati mwingine wowote katika historia ya mwanadamu, watoto katika kipindi hiki cha janga la homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona wanapaswa kulindwa sana. Hii inatokana na ukweli kwamba janga la korona limesababisha madhara makubwa katika sekta ya uchumi na kuna uhaba mkubwa wa nguvu kazi kutokana na watu wengi kufariki dunia kutokana na virusi vya korona. Kipeo cha uchumi kinaweza kuwatumbukiza watoto wengi katika ajira za watoto wadogo. Hadi sasa inakadiriwa kwamba kuna zaidi ya watoto milioni 152 waliotumbukizwa kwenye ajira za watoto sehemu mbalimbali za dunia. Kati yao kuna watoto milioni 72 wanaoishi na kufanya kazi katika mazingira magumu na hatarishi. Kumbe Shirika la Kazi Duniani kwa kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF yanapenda kuwaalika wadau mbalimbali kushirikiana na kushikamana ili kupambana dhidi ya ajira za watoto wadogo duniani ili kuwajengea leo na kesho yenye matumaini zaidi. Ikumbukwe kwamba asilimia kubwa ya ajira za watoto iko kwenye nchi changa zaidi duniani. Hali hii inaathiri ukuaji na ukomavu wa watoto kiafya na kimaendeleo.